Well, location ya Zarina Hassan nao inasoma Kampala, Uganda. Kwa hiyo bila shaka Zari ameenda kule Uganda. Hatujui ameenda lini na hatujui ameenda kufanya nini, lakini bila shaka tunafahamu kwamba kule Uganda Zarina ni nyumbani, ni mzaliwa wa kule na familia yake pia ipo kule, akiwepo baba yake na ndugu zake wengine. Kwa hiyo akienda kule basi tunajua ameenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kuna wazazi kule na bila shaka kuna shughuli zake nyingine, kuna mjengo wake kule na mambo kama hayo. Kwa hiyo tusiulize sana ameenda kufanya nini, japokuwa kwenye caption yake ameandika what's popping Uganda, yani kwa maana ya kwamba nini kinatokea Uganda. Kwa hiyo labda kuna jambo ambalo ameenda kulifanya, ukizingatia hii ni weekend, kwa labda alianza safari Ijumaa ile, anaspend leo pamoja na kesho, then Jumatatu siku ya kazi anaweza akageuza hata kesho hivi usiku na mambo mengine kama hayo. Lakini bana, kitu ambacho kimetokea kwenye picha yake mpya hiyo ambayo ameiposti kupitia Instagram yake ndio kimezua maswali. Unajua wataalamu wa mambo ama waja bado wanamfuatilia sana Zarina Hassan. Naweza nikasema kila hatua anayoipiga ama kila kitu anachokifanya lazima kuna watu ambao wanamuangalia. Kuna wengine wako kwa ajili ya kumcriticize, kuna wengine wapo kwa ajili ya kujifunza, kuna wengine wapo kwa ajili ya hivyo. Kila mmoja ina mtazamo wake kwa Zari na hauwezi ukapendwa na watu wote, na ndio maana katika posti yote ya Zari lazima wawepo ambao wanasema yes you did it, you made it, hivyo wengine wanamsifia, lakini kuna wale wengine ambao ni lazima tu maneno maneno yawepo. Kwenye hiyo picha bana, Zari amepiga akiwa ameegemea hiyo gari expensive sana ya Hummer, na ni gari ambayo haionekani mara kwa mara na Zari. Mara nyingi sana anaonekana na zile gari nyingine, na tunaona plate number yake kwenye magari yake yote, yani plate number ya Zari iko pale. Ila hii gari namna ilivyopigwa picha tumeona kabisa kwamba plate number haijaonekana, lakini vile vile kama nilivyokuambia ni gari ambayo Zarina Hassan huwa hatembei nayo ama hazunguki nayo mara kwa mara. Sasa watu wanajua, kuna wengine wamehoji, wamesema, wamemwambia Zari kwamba hiyo gari ulioegemea hapo sio yako, ni kujitaka tu kujiinua uonekane nawe una gari kubwa ama ya gharama kama hiyo, wakati sio yako, umeikuta tu hapo imeegeshwa, alafu nawe umepiga nayo picha. Zari bana huko amekuja anajibu kwenda kwa huyo shabiki ambaye amemdisi hivyo, japokuwa si mmoja tu, kuna wengi pia wameenda pale kwenye comment wakaanza kusema mara hiyo gari sio yako, eti kisa tu hawajaona plate number ya Zari, kwa maana kwamba watu wameshazoea kuona magari yote ya Zari na plate number yake, kitu ambacho hawafahamu jamani. Hii gari ni ya marehemu Ivan the Don ambaye ni mume wake, aliyekuwa mume wake Zari, na alimwachia urithi wa vitu vingi, unafahamu, hata kile chuo na vitu vingine ambavyo tunavifahamu na tusivyovifahamu, likiwepo hilo gari ambalo linaonekana hapo aliachiwa na Ivan. Kwa hiyo mpaka sasa hivi lipo. Zari ni mtu ambaye anatunza sana na haonekani nalo mara kwa mara. Sijajua kama ndio lipo huko Uganda ama ameenda nalo Uganda ama ni nini, sielewi, lakini hilo gari linaloonekana hapo sio kwamba ni la Zari, sio kwamba sio la Zari, ni lake yeye kutokana na urithi ambao aliachiwa na yule Ivan, yule ambaye ni marehemu. Sasa hilo ni jibu ambalo nimekupa wewe ambaye naye pia labda ulikuwa na maswali juu ya hili gari, lakini ngoja nikupitishe kwenye comments ili uweze kujua kwamba je, ni nani na nani ambaye amemsema Zari na Zari pia ametoa jibu gani kwa huyo shabiki ambaye amemjia juu na kumdis kuhusiana na hiyo gari. Yeye ameandika, ameiposti hiyo picha kama slide 4 hivi akiwa kwenye hilo gari, then tu akaandika what's proper Uganda. Na huyu alicomment hapa akasema you look so young, so cute, so pretty, akamtagi Zari. Mwingine akamwambia Zarina, Zari the boss lady, come chill here in Lubumbashi boss lady so we can take pictures together. Na lakini huyu naye yuko kule kule Uganda, akawa anamkaribisha Zari sehemu hiyo hapo maeneo ya Uganda. Mwingine hapa akasema the boss lady in the country. Zari akamjibu, huyu ni Spice Diana, alicomment kwa Zari akamwambia the boss lady in the country, yani anamwambia kwamba ya tajiri wa nchi. Zari akamjibu pale, akaandika hii ni nini sijui, then sisa. Kuna huyu mwingine akasema jamani Zari mashallah, baada ya kukua mkubwa anakuwa mdogo, nini siri yako? You are so cute baby. Huyu hapa anasema sasa unapenda kupiga picha magari, unapenda kupigia picha magari ya watu. Hapa sasa ndipo alipo Alipochokoza kichaa cha mbwa. Yaani anamwambia Zari unapenda kupigia picha magari ya watu, akifikiria kwamba hilo gari ambalo Zari amepiga nalo picha sio gari lake Zari, ila tu ni gari tu amelikuta hapa limeegeshwa naye amepiga nalo picha. Jamani, how comes? Nani ambaye amjui Zarinah Hassan? Sasa Zari hakuweza kumlazia kiporo, alikuja akamjibu akamwambia, touch your heart and ask God to bless you too much so you can stop seeing people lives in a bad way. Alafu akacheka. Amempa jibu ambalo ni short and clear. Yaani amempa jibu ambalo ni short and clear, yani ni fupi lakini linaeleweka, lakini hapo hapo ndani kuna kijembe fulani, kwa maana kwamba uko hapo una dis dis tu kwamba sijui magari ya watu. Sasa na wewe kwani umekatazwa kupiga picha na magari ya watu? Mbona magari mengi sana yanaegeshwa huko? Unaweza ukapita sehemu gari la watu lipo umelipenda na unapiga picha, kwani unakatazwa? Unaona? Kwa Zari amekuja akamjibu huyo mtu kwa hivi kwa Kiingereza, huku akimaanisha kwamba shika moyo wako na umuombe Mungu akubariki pia, ili uache kuona mabaya kwenye maisha ya watu. Na kweli hilo aliloliona yeye amefikiria negative, kwa kuwa haikuwaza kabisa ama kufikiria kwamba Zari ni yani, unajua bana, kuna na kama nilivyosema, unaweza ukaposti kitu mwingine akakichukulia kwa mtazamo ambao ni negative kabisa. Kwa amemwona Zari ni mtu ambaye wa kiki drama, anapenda maisha ya kiutajiri, na ndio maana ameiona eti Hummer imeegeshwa hapo, ameenda kupiga picha, while ni gari ya Ivan ambayo yeye pia ni yake kwa sasa hivi, unafahamu. Kwa Zari akamjibu tu akamwambia, mbu shika moyo wako na umuombe Mungu akubariki pia, ili uache kuona mabaya kwenye maisha ya watu. Na ni kweli huyu ameona kwa jicho lingine kabisa, so tuseme kwa jicho la tatu la uzuri, hapana. Yani ameona kwa jicho la tofauti la ubaya la kukosoa kwamba yani Zari anapenda kupiga picha na magari ya watu. Jamani, Zari anatuambia tumuombe Mungu na yeye atupe vya kwetu ili tuache kuona hivi vya wenzetu ni vibaya. Zari ndo jibu ambalo amelitoa kwenda kwa huyu shabiki, lakini sio kwake tu, hata kwa wote ambao wanajua pia ni watu wa hivyo kwamba vya wenzako vyote vibaya, yani kia mwenzako chote, yani sijui unakionaje onaje, unakikosoa kosoa, ilhali hata wewe mwenyewe tu, hata hiyo KIST ama bodaboda tu, bajaji tu huna, yani hauna hata mahali pa kulala, kwamba yani ikifika jioni unawaza hivi leo jamani, leo, alafu umepata tu kasmati unaanza kusumbua watu. Kwa Zari anakuambia hebu shika moyo wako kwa unyenyekevu kabisa, afu muombe Mungu akupe na wewe ili usione mabaya katika vitu vya wenzako, usifikirie mabaya, usi hivyo yani. Sasa hapa watu wengi sana wamefurahishwa na jibu la Zari, akiwemo huyu hapa amecheka sana and then akamtagi Zari. Kuna huyu hapa akamwambia, huyu jamaa aliye comment hapa kwamba unapenda kupiga picha magari ya watu, anaitwa Pasco Kamata. Huyu hapa akamwambia Pasco Kamata, na wewe kapige picha kwenye magari ya watu. Mwingine akamwambia Zari, Zari usimchukulie vibaya. We used to sing your cars in your names as a plate number. That's why. Yani anamwambia Zari usimfikirie vibaya ama usimchukulie vibaya kwa kitu ambacho amekizungumza, kwa sababu tumezoea kuona gari zako nyingi zina jina lako pale kwenye plate number. Kwa hiyo hiko ni kitu cha tofauti. Kama mtu umezoea kuona kitu alafu uje kuona kitu kipya, lazima utafikiria mengine ya tofauti kutokana na upya ambao umeuona. Kwa hiyo hata yeye pia hakuona ile plate number kusema hii ni gari ya Zari. Ingekuwa plate number imeonekana, basi watu wangesema jamani Zari. Habari ingekuwa inazungumzia hapo ni kwamba Zari ana gari jipya. Hata kama ni la zamani, sema tu hatujawahi kuliona. Na ndio kama ilivyotokea hapa. Ili gari sio la mwaka huu. Ivan amefariki tangu 2000 na ngapi vile. Ni muda mrefu, na leo ni 2021, lakini gari lipo. Sema tu watu wameliona jipya na hawakujua kama ni gari ya Zari, walifikiri ni gari ya mtu mwingine kabisa. Zari amepiga nayo picha kwa sababu si gari ambayo Zari anaitumia mara kwa mara ama inaonekana mara kwa mara. Kwa ndo hivyo bana, mazoea sometimes jamani, mazoea yananipa tabu. Huyu hapa alicomment hapa akasema, Pasco Kamata, shame on you. Sijui kama huvai jamani, anyway. Huyu hapa anasema kwamba Zari, people are like anyway. Huyu hapa alicomment hapa akamwambia Zari, well well said madame. Huyu hapa anasema komesha mama T. Mwingine akamwambia Zari, this comment has impressed a lot, not because it's from an extraordinary pretty lady, but the context is soul touching of course. Amezungumzia kwamba hiyo comment ama jibu la Zari kwa huyu jamaa limemgusa sana, na sio kwa sababu kwamba imetoka kwa mtu kama yeye Madame Preta, ila tu ni ile contact Kwamba shika moyo wako, nyenyekea mbele za Mungu, muombe Mwenyezi Mungu akupe na yeye, ili usiweze kuona kwamba vya wenzako ni vibaya. Unaona eh? Huyu hapa alicomment akasema, Zari, hehe, this one must be near this street, otherwise no, it's actually your car in your front yard at your home in Kampala. Enjoy home. Mwingine akamwambia kwamba tena he supposed to touch it completely. Huyu hapa akamwambia Zari harudii tena. Na anamwambia Zari huyo mtu mama, kwa hilo jibu hawezi akarudia tena. Mwingine akasema jibu la Mama T. Huyu hapa anasema Pasco Kamata, wivu kitu kibaya, uko stage ya mwisho ukuwe mganga jamani. Huyu hapa anasema Zari, let him talk him shit, no wonder he's own nothing, you gave him the best answer, Madam Zari. Huyu hapa akamwambia Pasco Kamata, you talk nonsense and you are the biggest hustler. Na mwingine hapa akamwambia Pasco Kamata, nilipoiona sebure yako na aina ya kochi unalokalia nikajua hasira ulizonazo ni haki yako, ila tu nakukumbusha, achia mkeo hizo tabia za kike aise. Mwingine hapa alimwambia Pasco Kamata, hivi we mshenzi, umeona Zari wa kuposti uwezo wa kununua gari kama hiyo anao. Sasa sijui wewe nikamkoa huyo unafikiri unavyopiga picha kwenye gari za watu. Unafikiri unavyopiga picha kwenye gari za watu, unaona? Huyu hapa anasema Zari, wow, a mature response from a mature and wise person. Nakupenda. Nakupenda bure, unaona. Huyu hapa anamwambia Pasco, nenda kanunue simu nzuri ya kamera alafu uje ututafute na maskini wenzako jibizane nao, mwehu wewe. Kondo hivyo bana, hiki ni kichambo ambacho amekipata huyu Pasco. Sijui kama atarudia. Kwanza kabisa amejibiwa na Zari mwenyewe, alafu mashabiki wakaanza kumshambulia sasa, na wengine wakimtusi kabisa. Unajua bana, mtu siku hizi kuna katabia fulani hivi. Mtu akicomment pale akijiona yeye ndo yeye akaweka comment yake pale kumsema huyo mtu wakati yeye hata uwezo wa kumfikia hana, watu wanamfuata pale, wanaenda mpaka kwenye account yake kabisa, kwenye page yake kuona huyu ni mtu aina gani aliyesema hiki kitu. Sasa kama huyu aliyesema nenda kanunue simu nzuri yenye kamera, mwingine hapa kamwambia makochi sijui nini, kwa ina maana tayari wameshamfuata, washamzoom, wameshamfuatilia na kumuona yeye, yani hata hadeserve kusema chochote kile juu ya Zari kwa sababu hamfikii hata kwa robo, na hata kama amepiga picha kwenye gari ya mtu, hata yeye pia ana uwezo wa kufanya hivyo, kwani shilingi ngapi? Zari si binadamu tu kama binadamu wengine, lakini hii gari jamani, sio kwamba Zari ameazima, ni gari yake, sema tu hatujawahi kuiona. Huyu hapa anasema unapenda sana umaarufu Zari, yaani unaposti upo kwenye hama bila hata kuangalia kwa makini kwamba unajidhalilisha kuposti kwenye magari mabovu. Gari limepaki lina zaidi ya miaka 3 hapo, mpaka matairi yameisha upepo. Na uhakika. Na wewe hapa anasema mbona gari la kusambazia mboga za majani mjini hilo, au tusipangiane? Huyu hapa anamwambia Pasco Kamata, ungetafuta na wewe rafiki tajiri ukachukua gari la mtu ukapiga picha. Of course hakuna jambo ambalo linashindikana, ni uamuzi wako tu. Sasa bana, hilo jambo na huku Bongo pia limekuja kujadiliwa, limewekwa kwenye comment pale, I mean limepostiwa kwenye peji kadha wa kadha, na kuweka pale lile comment ya mtu na jibu pia lilompa Zarina. Kuna huyu hapa alimwambia Zari, hilo jibu aliye comment itakuwa kalazwa. Kwa kweli ndio anapumulia gesi sasa hivi. Huyu hapa anasema yani wanamchokoza akiwajibu eti hichi kibibi, wakati huyo anayemuita Zari bibi kakomaa mpaka makwapa amegoma kuota nywele. Anyway, huyu hapa anasema wanamchokozaga waache wapewe dozi. Mi alishanipaga block miaka 2 huko nyuma. Haya sasa. Aha, huyu hapa anasema kwamba yani huyu bibi ni mgonjwa wa akili. Diamond akimpotezea tu tunaanza kuona kila aina ya magari akipiga nayo picha, mara apartment kanunua, mahubiri ya Mungu. Na Diamond akiendelea kukaza anaenda kanisani na watoto, akiendelea kukaza kimbe mpya ataonyeshwa. Diamond akiendelea kukaza ataanza mchamba Instagram, Snap na kadhalika. Mungu nipe uzee mzuri, sio wa kuforce mapenzi kwa vijana. Haya, huyu kwake ameliona hili kwamba ukimwona Zari yuko hivyo jua kwamba Diamond amemkaushia. Mara nyingi sana akikaushiwa na Diamond ati huwa anafanya vitu kama hivi kwa mitazamo ya watu, maana kwamba anaanza kuposti kwenye magari mapya, anaanza kuposti kwenye apartment, anaanza kuhubiri. Sasa hivi tumemwona Zari anaweka sana mistari ya Biblia, na anasema akiendelea kukaza basi Zari atachukua hadi watoto ataenda nao kanisani, na ikiendelea hivyo basi ataanza kumchamba hadi huko kwenye Instagram na Snap. Haya sasa, Mwingine hapa alikuja akasema hiyo hama ilikuwa ya Ivan na ina number plate ya jina lake, yenye jina lake. Sasa ni sawa na lake? Haya sasa. Huyu hapa anasema naye si akapige kwenye madaladala huko. Aha. Mwingine anasema kapewa anachostahili, pumbavu huyu sio, akamsonya pale. Anaomba anasema amesema gusa moyo wako, muombe Mungu akubariki na wewe upate, uache kuchukia maisha ya watu wenye nacho. Unaona? Kondo hivyo bana Zari amejibu hivyo kwa maana kwamba sisi wote ambao tunaona mabaya kwa watu basi tumwombe Mwenyezi Mungu. Unajua lazima uone hivyo ikiwa wewe hauna kitu. Sometimes wivu ama ukijiangalia wewe ulivyo afu uje kumwangalia mwenzako, kuna kale ka kitu fulani hivi kanakuja, kasira fulani hivi kanakuja kanawaka, afu unajikuta una comment hivyo kwa watu. Kwa Zari moja kwa moja anatuambia kwamba hebu just muombe tu Mwenyezi Mungu ili akupatie na chako na wewe, ili usivishushe thamani vitu vya wenzako. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary.